Bwana, mambo vipi? Katika pita pita zangu leo nimekutana na mdada mmoja hapa sasa, na kuna maswali machache nitamuuliza. Kwanza ngoja tujue kwanza anaitwa nani. Leo unaitwa nani?
Naitwa Comrade Karen Limo, nasomea LGTI Level 4 Records.
Anaitwa Caroline. So tunaanza swali la kwanza dada, upo tayari?
Ndio.
Okay, swali la kwanza. Nini unachojivunia kutoka kwa rais wako wa Tanzania?
Cha kwanza najivunia ni mwanamke mwenzangu, pili najivunia kusoma kozi aliyosoma yeye, kozi yake ya kwanza Record and Archive Management.
Okay, wow. Swali la pili, wewe ni chama gani?
Mimi ni Chama cha Mapinduzi.
Okay, swali la tatu. Taja waziri wawili na naibu waziri wawili.
Waziri wa kwanza Anthony Peter Mavunde, waziri wa madini. Waziri wa pili Deogratius Ndejembi, waziri wa nishati. Naibu waziri Ngwasi Damas Kamani, naibu waziri wa mifugo na uvuvi, pia Wanu Hafidh Ameir, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Tanzania Bara.
Swali la nne, ni mbunge gani unamkubali?
Mbunge ninayemkubali anaitwa Saashisha Eliakim Mafuwe, ni mbunge wa jimbo la Hai mkoani Kilimanjaro.
Mkoa wako?
Ndio.
Taja wabunge wawili wa vijana.
Ngwasi Damas Kamani kutokea Mwanza na Jessica John Pombe Joseph Magufuli kutokea mkoa wa Geita.
Ni nini unachopenda kuangalia ukiwa Ziwa Huru?
Napenda kuangalia sana bunge.
Ni mbunge yupi mstaafu unamkubali sana?
Mbunge mstaafu nayemkubali anaitwa Dr. Angelina Sylvester Lala Lubala Mabula, mbunge mstaafu wa jimbo la Ilemela mkoani Mwanza.
Ni nyimbo ipi ya chama na ya rais aliyoimbiwa unazikubali?
CCM mbele kwa mbele na namleta mwenyekiti.
Taja mke wa rais wa kwanza wa Tanzania na Zanzibar.
Mke wa rais wa kwanza Tanzania Bara anaitwa Mama Maria Gabriel Nyerere. Mke wa Zanzibar wa Abeid Amani Karume anaitwa Fatma Karume.
Swali la mwisho sasa. Katika Chama cha Mapinduzi ni viongozi wapi unawakubali, awe ni mstaafu au la bado yupo?
Katika Chama cha Mapinduzi kiongozi ambaye namkubali mstaafu ni Jokate Urban Mwegelo, alishawahi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi. Pia aliyepo naye mkubali ni Khalid Mwinyi ambaye ameshika nafasi ya Jokate ambaye sasa hivi ni katibu mkuu wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara.
Eh bwana, kajibu vizuri sana, nadhani mmemsikia au leo unasemaje?
Poa.
Okay, thank you jamani, tunawatakia wakati mwema.